Habari ndugu wadau, karibuni sana, karibuni sana. Leo hapa nina mgeni hapa hapa live ambao tunatuongea masuala mazima ya Green Card Lottery. Karibu Kala.
Sawa sawa, asante sana.
Ya, Kala ni mmoja kati ya washindi wa Green Card Lottery. Na tumekuwa tunazungumza habari za Green Card Lottery, watu wanajua hizi ni mbwembwe za ajabu ajabu za mtaani. Sasa Kala huyo hapa ni mfano mmoja wapo wa washindi wa Green Card Lottery.
Eh,
Kwa hebu tuanze kutuambia kwanza, wewe ulijuaje Green Card Lottery na uliwezaje kuapply, na sasa hivi tunapoongea mimi na wewe tuko wapi?
eh. Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa naamini kama watu wengine wengi wanavyoamini kwamba Green Card Lottery ni uongo, si ukweli.
Ndio. Ni scam fulani hivi.
Yaani nimekutana ulikuwa ukitaka kujaribu kuomba watu wengi wanakukatisha tamaa, wanasema mimi unajua nimeomba miaka 15, mwingine anasema nimeomba miaka 19 sijawahi kupata kitu chochote.
Yeah.
Lakini mimi niliomba mara mbili tu.
Yeah.
Mara ya kwanza sikupata, sikukata tamaa.
Ukata tamaa.
Mara ya pili nikaomba, na hiyo inaenda sambamba na kama mtu umeoa au umeolewa, mnatakiwa muombe watu wawili.
Wote wawili.
Mkiomba wote wawili mnakuwa na chansi mbili.
Chance hizi?
Kwa hiyo sasa watu wanasema mimi nimeomba miaka mingi sijawahi kupata. Kuna rafiki yangu mmoja kutoka Kenya, tunafanya naye kazi hapa, amekuja na familia yake, anasema wao wameomba green card miaka 19.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mwaka wa 19 ndio wameshinda.
Ndio akapata.
Lakini maisha yalikuwa yanaendelea, sio kusema kwamba ukiomba usipate alafu
Yeah. Kwamba unaomba alafu unaweza kusubiri kwamba mwakani nenda Marekani. Omba alafu endelea maisha yako mengine. Hii ni backup. Ikitokea yes, isipotokea kama ni mwanafunzi ndio mwanafunzi. Kama wewe unafanya kazi wewe ni mhasibu, endelea na uhasibu wako. Kama una dili zingine endelea kama kawaida.
Kama ni shule endelea na shule. Kwa hiyo hii green card ni kitu cha kweli, ni fursa ambayo mtu unapatiwa, nafasi ambayo unapatiwa ya kuja kuiwakilisha nchi yako hapa Marekani. Na ilikuwa ni watu 50,000 kila mwaka, watu 50,000 kutoka nchi mbalimbali wanapewa visa za bure.
Yeah. Unapewa visa.
Yaani ukija hapa unaishi kama Mmarekani mwenyewe.
Unafika tu siku ya kwanza una apply social security, wiki moja wiki mbili unaruhusiwa kuanza kufanya kazi, maisha yanaendelea kama kawaida.
Unaona? Kwa hiyo sana sana nchi yetu sisi Tanzania bado ina hiyo nafasi kwa sababu Watanzania wanaoishi Marekani ni wachache kulinganisha na nchi nyingine. Kwa hiyo kwa mfano kuna nchi kama Nigeria.
Kama Nigeria vile.
Nigeria hawawezi kuomba kwa sababu tayari wana wawakilishi wa kutosha.
Yeah.
Unakuta watu wana population huku watu milioni 5. Sasa kama kuna watu milioni 5, serikali inasema basi hao wanatosha kuiwakilisha nchi yao.
Exactly. Unatosha.
Sasa unakuta Watanzania wapo watu labda 200, watu walioshinda green card.
Yeah.
Sasa ikiwa ni 200 bado wanakuwa wanahitaji watu zaidi. Sasa kwa sababu bado hii nafasi ipo kwa baadhi ya nchi, ni vizuri kuchangamkia fursa. Alafu kitu kingine watu, kwa mfano juzi kuna rafiki yangu alikuwa ananipigia simu, mdogo wake yuko hapa Marekani, alikuwa anasema anataka kufahamu juu ya green card. Watu wengi nyumbani wanakuwa wanafikiri kwamba ukipata green card ndio umeacha uraia wako.
Yeah.
Hapana, sio kwamba unakuwa umeacha uraia wako. Ni kwamba wewe hapa unakuwa ni mkazi wa kudumu ambaye unapata huduma zote.
Yeah.
Kwa hiyo swala la kuwa raia wa Marekani hiyo ni juu yako, ni wewe mwenyewe.
Ni lingine hilo.
Kwanza hiyo ina pande mbili. Sio kila mtu ana uwezo wa kuwa raia hapa.
Yeah.
Wanaangalia ni vitu gani umekuwa raia mwema, umeweza kufanya maendeleo, maendeleo ya wewe binafsi, lakini pia na maendeleo ya jamii unayoishi nayo.
Yeah.
Kwa mfano kama ulikuwa na cheti, uongezee elimu kidogo, fanya biashara kidogo, lipa ushuru, fanya ile utaratibu wa raia yoyote mwema ambao anaufanya.
Yeah. So nakuja hapo unaanza kuvuta mabangi, unaanza kuanza matatizo, alafu akupe uraia.
Ukifika hapa kila kitu chochote kinawezekana. Ukiingia kwenye mambo ya kuuza madawa hauwezi kuwa raia kwa sababu hivyo vitu vyote wanafuatilia. Ukiingia ukawa ni mzigo kwa serikali, usiende kazini, ukawa ni ombaomba, ndio serikali inaweza ikakuchukulia kama kukusaidia. Au wale watu wanaitwa homeless, unaweza ukawa homeless, lakini hicho kitu hakikusaidii kitu chochote kwa sababu hawawezi kukuamini kwamba huyu mtu tukimpa uraia ni kweli atakuwa ni raia mwema.
Yeah. Exactly. Ni mzigo zaidi.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo hii green card ni fursa ambayo unapata, ni visa ambayo unapata Kwa kipindi cha miaka 10 10.
Yeah. Na hiyo miaka 10 haimaanishi kwamba ina expire, yani kwamba ni kama vile passport ime expire, haimaanishi kwamba uraia wako umeondoka. Kwa hiyo una renew tu, ni process ya kurenew. Hakuna process ya kusema ngoja nikafanye interview, nifanye process gani, no, wana renew tu kile kikadi kama vile passport iko ime expire.
Kwa hiyo sasa kwa mfano sasa hapo inabidi ukae chini uangalie ni sehemu gani sasa kulingana na mambo ya maisha yako unataka yaende wapi, labda uwe Marekani au uendelee kuwa Mtanzania. Sasa hiyo ni juu yako. Na kwa sababu sisi bado Tanzania hatuna uraia pacha, kwa hiyo kuna vigezo ambavyo utatakiwa uvizingatie.
Yeah. Yeah, kwamba what are you going to gain, what are you going to lose kwa kuchukua uraia.
Kwa hiyo kama unaweza unaona kwamba unataka ufanye kwa mfano biashara ya Marekani na Tanzania.
Yeah. Ni vizuri usichukue.
Sasa yeah, ni vizuri usichukue, lakini pia ni vizuri unaweza ukachukua kwa sababu utaangalia uzito uko wapi.
Exactly.
Kama ukaona nyumbani kusajili hiyo biashara ni ngumu na unaweza ukaisajili hapa, utaangalia wepesi uko wapi. Lakini ukisha sajili hapa, jua kwamba mambo ya nyumbani utaenda kama mgeni sasa, utakuwa unahusika kama mgeni, utakaribishwa kama mgeni.
Ndio hapo. Yeah. Mimi nikienda pale nagonga visa pale.
Unaenda unabidi sasa inabidi upate process zote. Uombe visa kama unataka
Na wana haki ya kunyima wakiamua, obviously hawakunyimi, lakini wana haki ya kukunyima wakiamua.
Sawa sawa. Kwa kama pia unataka kuinvest nyumbani.
Hapo ndio changamoto. Sasa tegemea na investment kama ukichukua uraia una invest kama foreigner, kwa sababu katiba bado haijaruhusu kwamba mfano kwamba uende pale useme umiliki ardhi, ngoja kuna vitu huwezi kuvifanya, kuna bidi uende pale kama any other foreigner, unafungua biashara kama foreigner na kufuata procedure zote kawaida.
Na ufuate utaratibu wote, usubirie document zote na kitu kama hicho.
Kama yeah. Yeah.
Lakini ukiendelea kuwa raia, kwa mfano pia Marekani inakuruhusu uendelee kukaa Marekani, hakuna shida yoyote.
Yeah.
Kila miaka 10 unakuwa una renew kadi yako, unapata kadi nyingine na ndio maisha yanaendelea vizuri.
Una renew card. Maisha yanaendelea.
Kwa hiyo inategemea na wewe uamuzi wako umeegemea sehemu gani.
Yeah. Wewe hapo una muda gani hapo Marekani sasa hivi?
Mimi kwa sasa hivi ninaweza kusema mwaka umepita sasa tokea tumehamia hapa na tumesharudi nyumbani mara moja.
Yeah.
Lakini ukiwa hapa haikuzuii kurudi nyumbani. Sasa kuna vigezo ukitaka kurudi nyumbani kama wewe ni green card holder, kuna vigezo gani unatakiwa kuzingatia?
Yeah. Moja ya kitu watu ambao tunaambiwa kifahamu, hukatazwi kwenda kuishi Tanzania, kwenda nchi yoyote ile pale, ila kama kusema naenda kukaa Tanzania miezi 6 na zaidi, inabidi ujaze form inaitwa advance parole, kwamba kwa sababu wewe ni permanent resident of the United States of America, ni permanent wa hapa. Kwa ukiwa nje hapa zaidi ya miezi 6 mfululizo kwenda mwaka, lazima ujaze hiyo form kwa bwana una taarifa Marekani, si ndio kuwepo hapa Marekani kwa miezi 6 mpaka au miezi 9.
Kwa muda fulani.
Kwa hiyo unajaza ile form na obviously unaiapprove, unaendelea kama kawaida.
Ndio.
Lakini tofauti kama ukiwa raia, hata uende nchi nyingine kwa miaka 100, they don't care. Unao, hawana shida.
Hawana shida yoyote.
Kwa kuna watu wengine wanachokifanya ni kwamba anakuwa na green card, anaamua kwamba anaishi anakuja Marekani kama mwezi mmoja, alafu anaondoka na kama miezi 6 Tanzania, alafu anakuja vacation Marekani anakaa wiki 2, alafu anageuka zake.
Anarudi tena.
Is okay. Kwa sababu hiyo uzuri kwamba nauli kuja Marekani ni ya kawaida, sio kwamba ni ajabu sana. Sio tu watu wanashindwa kuja Marekani ni kwa sababu ya visa. Kwa sababu ni dola 1000, dola 1200 unaweza kupata tiketi nzuri kutokana na season. Kwa hiyo ni kwamba mtu akiamua kujipanga kama ngoja ni zangu vacation, kuna green card, maana huna haja kwenda ubalozini tena kwenda kuomba visa.
Ndio.
Kwa hiyo unapanda ndege unakuja zako hapa, baada ya wiki 2 3 unageuza zako huko.
Ndio.
Unakuwa unafahamu kuna watu ambao wanaishi Tanzania lakini ni kwamba wanakuja kila mwaka, kila baada ya miezi 6, ndani ya miezi 6 anakuja Marekani anakaa kama wiki 2 3, alafu anageuka zake ili kuendelea kuhakikisha kwamba green card yake inakuwa ni active.
Ndio.
Lakini what if asimu kujaza ile form alafu umezidisha ule muda, sio kwamba technically kuna kitu kinaitwa returning resident. Kwa kuna form unabidi ukaijaza kama uko embassy inabidi uijaze, wakupe wakuruhusu kuingia tena ndani alafu activate kadi yako.
Ndio.
Ni process moja ndefu ambayo inabidi kuna gharama inabidi ulipie ambazo sio za msingi kama ukijua kujaza tu ile form na kumaliza kitu kama cha kawaida cha namna hiyo hapo.
Yeah, kwa hiyo juu ya hilo mtu anaweza akasema sasa nimepata green card na bado mambo yangu mengi hapo nyumbani. Kwa mfano wewe ni mwanafunzi au bado ni mfanyakazi au bado umejikita kibiashara nyumbani, lakini bado una ndoto za Marekani, bado ni kitu ambacho kinawezekana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu gani? Sheria ni kwamba usiwe nje ya Marekani zaidi ya miezi 6.
Kwa hiyo kama ni zaidi ya miezi 6 kama alivyosema brother hapa, ni kwamba inabidi ufuate utaratibu. Kwa mfano, hawakuzuii kwenda kufanya research nchi yoyote, hawakuzuii kwenda kuendelea na masomo nchi yoyote, lakini si lazima uombe ruhusa.
Na wala huombi ruhusa.
Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kuwajazia form, kuambia kwamba mimi mwaka huu nina plani ya kwenda kuongeza kwa mfano masters, kwa hiyo naona sitaweza kuwa naweza kurudi kwa sababu ya gharama miezi 6. Kwa hiyo unajaza form, ina maana wanaelewa kwamba wewe utakuwa nje kwa kipindi cha mwaka mzima. Kwa hiyo hilo halina tatizo lolote ile. Kwa hiyo unaweza ukajipanga hivyo na ukawa unaona kwamba ngoja nije niandae sehemu ya kukaa, niandae kuona nitapata fursa za kazi, nione nitakaa sehemu gani, then ndipo sasa unaweza sasa ukarudi nyumbani ukiwa na kadi yako mkononi, ambayo hiyo kadi inakuruhusu sasa kama kuwa mkazi wa kudumu.
Yeah. Michakato yote. Aya, swali lingine nataka nikuulize ni kwamba so far kwa muda uliokuwa hapa Marekani, najua kuna vitu vingi you have to compare maisha ya hapa, maisha mengineyo na mambo mengineyo, mipango yako hapa na pale. Lakini je, una any type of regret kwamba hii opportunity imekupotezea muda wako?
Hapana, kwa sababu kitu cha kwanza mimi nilivyopata hii fursa ya kuja Marekani, nilikuwa tayari nimekaa Korea kwa kipindi fulani kama miaka 6 na kimasomo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo siwezi kusema na regret kwa sababu nilikuwa na discuss na familia kwamba tukienda Tanzania tutaenda kuanza maisha, tukienda South Africa tutaenda kuanza maisha, tukienda Marekani tutaenda kuanza maisha.
Exactly.
Kwa hiyo ilikuwa ni swali la je, tunafanyaje?
Yeah.
Tukajadiliana tukasema kwa sababu bado sisi ni vijana na tunaangalia fursa zinazokuja mbele yetu na bado tunajaribu kuangalia kuona maisha yataendaje.
Maisha ni popote.
Kwa hiyo tukasema ngoja tuje tujaribu hapa tuone pakoje.
Na mimi naambia watu kwamba kama kufuata maamuzi ya Biblia, kwa sababu Mungu alisema kwamba alipomuumba Adamu na Hawa alisema enendeni duniani na mkajaze dunia. Hakusema enendeni Kasulu mkajaze Kasulu.
Sehemu fulani.
Hakusema hivyo.
Yeah, kwa hiyo bado tunajifunza, lakini kuna mambo mengi mazuri, kuna fursa, fursa zipo, bado tupo connected na nchi yetu pia. Fursa zipo ni sehemu yoyote, lakini kwa sasa hivi kwa kipindi hiki, kwa sababu tupo hapa na familia, kwa kweli hatuwezi kusema tunajuta kuwa hapa. Hapana.
Okay. Kila sehemu kuna changamoto zake.
Tatizo changamoto ni hizi hapa ndogo ndogo kwamba kwa sasa hivi kusafiri inakuwa ni ngumu kwa sababu ya situation ya ugonjwa.
Tanzania kuna changamoto, hapo kuna changamoto, lakini ndio maisha yenyewe.
Lakini tumezoea mazingira, ingawaje hapa kuna baridi sometimes tofauti na nyumbani, lakini hayo ni maisha ya kawaida. Hivyo ni vitu vidogo, lakini kuna fursa nyingi ambazo kwa kweli tunasema tumeweza kuona kuziona. Kuna fursa, kwa mfano fursa za kazi. Kazi ni muda wowote unapotaka unaipata. Kuna vitu vingi ambavyo tumeweza kujifunza. Kwa mfano system ya maisha ya hapa ikoje, ulipaji kodi,
Yeah. Na kurudishiwa change.
kurudishiwa pesa, hiyo inaitwa tax return kwa mfano.
Tax return.
Hiyo ni sawa na kwa mfano unapata kinua mgongo kila mwaka. Kwa hiyo hiyo hawasemi kwamba usubiri, lakini pia sio kinua mgongo tu peke yake, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi mimi ninapofanya kazi, unaweza ukawa unachangia asilimia kidogo, kwa mfano 5% ya pesa kila pesa unayoipata.
Yeah.
Sasa ukisha staafu hiyo pesa yako inakuja tena unapewa, ni kinua mgongo pia unapewa.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikasema kwa ujumla kwamba tuna regret, hapana.
Haya. Watu wengi najua tukishazungumza habari za green card, tumeshazungumza kwamba ni real na vitu vinginevyo. Kwanza application huwa kila mwaka ni mwezi wa 10. Je, unawaambia nini watu kuhusiana na kujiandaa na kuapply?
Sasa
Waombe uachane nayo.
lazima kuomba. Yaani kuomba, mimi ninachoshauri ni kwamba kwa sababu hii green card hakuna pesa yoyote, asikudanganye mtu, hakuna pesa yoyote ile ambayo unaitumia wakati wa kuomba hii Visa.
Watu wa kuomba.
Kwa hiyo we unachotakiwa kuwa nacho ni passport. Kwa hiyo kama hauna passport kwa sasa, andaa passport yako, hakikisha unaijaza passport yako, unajaza information vizuri, wanakupatia passport yako na kuwa nayo mkononi, unajaza.
Tafuta.
Lakini hata kama pia una passport
Kama huna passport, kuna kale kampeni ambayo unaambiaga watu, ukaomba kama bwana mimi nataka niende hapo Uganda mara moja, wakupa kale kadogo ka East Africa kale temporary passport ambapo ni shilingi 10,000. Wanakupa ndani ya siku 3 tu, maximum siku 3 umeshakupa.
Sawa sawa.
Ile ile unaweza kutumia kuombea.
Ile unaweza ukaitumia ukajaza ile namba ya hiyo document. Kwa hiyo hata ukienda kwa mfano ukabahatika ukapata, una uwezo wa kuambia ubalozini kwamba niko na process.
Wanasema kama ukishinda bidi ukachukua ile passport ile mwewe ile kubwa yenyewe ya kitabu. Lakini kwa kuombea ile unaweza kaombea, kwa sababu ukiomba ya kitabu unaweza kusema gharama kubwa, sina hela, sijui 150,000, au unachukua muda mrefu.
Unaweza ukachukua ile namba.
Lakini ile ya temporary hata usipokuwa na document zote wanakupatia, kwa sababu wanajua obvious baada ya miezi miwili ina expire tu.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo utapigika. Kwa lakini unaruhusiwa kutumia kuombea ile pale advantage yake.
Ndio. Kwa hiyo yani chonde chonde usikate tamaa kuomba, na kuomba ni bure, kwa sababu kuna watu wanakuuliza wanasema kuna mtu nimempa pesa na niongea anafanya nini.
Matapeli hao.
Hiyo yote sio kweli. Kwa hiyo mimi ninashauri ni kwamba uombe, ni bure. Uingie tu kwenye mtandao ujaze hivyo vitu wanavyohitaji kujaza, picha na nini, utume maombi yako.
Mimi nashukuru sana mkuu kwa kuweza kupata muda na wewe. Tutazidi kuwadondoshea tu hizi nondo mbalimbali siku zinazokuja.
Asante sana. Sawa sawa.
Asante sana.